Mtazamaji wa AgriSmart, hapa nilipo si katika pori wala si msitu, bali ni katika hekari kadhaa za shamba la pilipili katika mji wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, na hizi ni pilipili kichaa, ambapo kwa sasa basi ukilima zao hili moja kwa moja utakuwa umejipatia uhakika wa kupata pesa na kujenga uchumi. Ungana nami katika AgriSmart TV kukuweza kufahamisha mambo mengi kabisa kuhusiana na zao la pilipili, lakini kubwa zaidi basi kuweza kufahamu soko la zao hili adhimu kabisa kwa sasa liko wapi. Karibu kuweza kufahamu mengi kuhusiana na zao la pilipili kichaa. Kwanza kabisa tumezungumza na bwana shamba ambaye yeye anahusika zaidi na kilimo cha pilipili. Atatufahamisha hatua za awali kabisa, yaani kuanzia hatua za mwanzo za uandaaji wa shamba, kuhudumia shamba mpaka pale ambapo utafika katika hatua za uvunaji.
Kwa jina anaitwa Beatus Bernard Kwai, ni mkulima na bwana shamba wa kampuni ya Breeders Traders Company Limited. Kwanza ningependa kuanza kuongelea kuhusiana na ulimaji wa pilipili kuanzia hatua za awali, ambapo tutaanza kwa kusia pilipili katika vitalu vilivyoandaliwa vizuri, ambapo patakuwa pamewekwa mbolea ya samadi ya ng'ombe au ya wanyama wengine ambayo itakuwa imeshaoza vizuri. Na katika maandalizi hayo tunapenda mkulima aweze kuandaa vitalu vizuri na kuchora mistari ili aweze kumwaga mbegu katika ile mistari ili kuweza kusaidia wakati wa umwagiliaji na wakati wa upigaji dawa na mbolea. Pia hapo hapo mkulima anabidi awe tayari yuko shambani kwa maandalizi ya shamba, kwani uandalizi wa shamba ni kitu cha muhimu kwa ajili kilimo tunasema ni maandalizi. Ukifaulu kwenye maandalizi umefaulu kwenye kulima. Ndipo mkulima anapoandaa shamba kulingana na mifumo ya umwagiliaji. Kama ataweka drip system, mfumo wa matone, anabidi aandae katika matuta. Na kama ataweka katika mifumo ya jaruba ambao anaita wengine faru, anabidi aweze kuandaa shamba kulingana na slope au tambarare ya shamba ilivyo, ili maji yaweze kutembea vizuri. Ndipo baada ya hapo nafikiri vitalu vyetu vitakuwa vimeshakaa kwenye kitalu kwa muda wa siku 40 hadi 45 visizidi, ndipo aanze kuhamishia shambani. Anabidi ahamishia shambani, shamba likiwa liko tayari lishaandaliwa, mifumo ya maji imekaa vizuri, kwa ajili kilimo kinahitaji maji ya uhakika kwenye kumwagilia.
Kampuni ya Breeders ni kampuni ambayo yenyewe imetoa kipaumbele kwa zao la pilipili, ambapo hapa mkurugenzi wa kampuni hiyo anatufahamisha kuhusiana na upatikanaji wa mbegu bora ya pilipili kichaa.
Mimi naitwa Emson Saria, mkurugenzi wa Breeders Traders and General Supply Company Limited, kampuni inayojishughulisha na masuala ya ununuaji na usafirishaji wa pilipili kali au kwa jina lililozoeleka ni pilipili kichaa. Sisi ni wadau ambao tunashughulika na biashara hii ya hiki kilimo, biashara na mkataba. Ni kampuni ambayo imesajiliwa toka 2014, lakini kwenye kilimo hiki cha pilipili sasa ina miaka 3. Leo hii tunawaletea watazamaji wetu eneo la mkulima ambaye tuko naye, eneo la ni mkoa wa Kilimanjaro, Moshi vijijini. Ni shamba ambalo amelima na sisi na sasa ameshaanza kuvuna. Kama mnavyoona pilipili ni nyingi, pilipili imestawi vizuri na pia anapata fedha nyingi kwa heka alizonazo. Hapa shamba ni heka 8.5. Kilimo hiki kinadumu shambani kwa miezi 4 unaanza kuvuna, lakini kitalu ni mwezi mmoja na siku 10, shambani ni miezi 3, jumla ni miezi 4 na siku 10 tayari unaanza kuvuna.
Kitalu cha heka moja kinachukua gramu 200 za mbegu ambazo utazisia kwenye open field, kwenye sehemu za wazi vitalu. Kitalu kinakuwa na urefu wa mita 24, upana wa mita 1, na kuja juu kinakuwa na sentimita kama 12. Unachanganya mbolea aidha ya ng'ombe, sana sana tunapenda ya ng'ombe iliyokauka vizuri. Kitalu kimoja kinachukua ndoo 8 za mbolea, na baada ya hapo utaandaa, utasia mbegu, utafunika na majani makavu. Baada ya siku 8 mpaka 9 zikishachomoza, unaondoa yale majani, unaweka kitalu kichanja juu, unafunika tena na majani. Hapo zitakaa kwa siku 40. Then mche utakuwa na urefu wa sentimita 7 mpaka 8. Unakuwa na uwezo sasa wa kuhamishia shambani. Shamba lako inategemea mfumo wa maji, kwa sababu tunategemea kilimo hiki kiwe na maji ya uhakika, kwa sababu ni zao ambalo litakaa kwa muda mrefu sana shambani, kwa maana ya kwamba ni miaka 3 bila kung'oa huu mche. Utaendelea kuvuna kwa kila siku, lakini utatakiwa kuwa na maji. Kama mnavyoliona hili shamba lina system nzuri ya umwagiliaji wa matone. Kwa maana hiyo sasa, kwenye kuhamishia shambani lazima tujue utatumia mfumo gani katika kunyeshea. Kuna ambao wanatumia drip irrigation, umwagiliaji wa matone, kuna ambao wanatumia mifereji, kuna ambao wanatumia majaruba. Kama watu wanaolima vitunguu, unaweza ukaingiza maji kwa block. Kwa hiyo tutakupa vipimo kulingana na umwagiliaji wa shamba lako. Lakini pia tuna vipimo kati ya mche na mche. Sasa angalia mche kama ulivyofunga namna hii, tunapendekeza uweze kuweka sentimita 100 kwa 100 kama mnavyoona kwamba hapa kuna kati ya mche na mche ni sentimita 100, ili ikikaa kwenye kutengeneza bush iweze kukaa vizuri na kuendelea kuchanua kama mnavyoiona. Mvuno wa heka moja wastani wake ni kilo 400. Ikiwa imeshakauka utaivuna, alafu utaianika. Tutaenda tutawaonyesha ambazo zimeshaanikwa, na pia rangi inatakiwa iwe ni nyekundu, kwa sababu inapokuwa imeanza kuchipua inakuwa na rangi tatu. Kuna rangi ya njano, kuna rangi ya nyekundu na kuna rangi ya kijani. Kwa maana hiyo, wakati wa kwanza kuvuna tutavuna hii nyekundu peke yake. Unapovuna hii nyekundu, ukifika mwisho wa shamba, hii ya njano inakuwa tayari nayo imeshakuwa nyekundu, utarudi tena ukivuna. Hii ya kijani nayo vile vile zitaendelea kuiva na kuendelea kuchipua. Kwa maana hiyo tunaposema kilo 400, hii ni minimum, kwa maana ya kwamba shamba lililotunzwa vizuri kama hili ni shamba ambalo lina uwezo wa kukupa zaidi ya hizo kilo 400 kwa mwezi. Na sisi kwenye kilo hizi 400 kwa sasa hivi tunanunua kwa shilingi milioni 2, kwa maana ya wastani wa kilo moja ni shilingi 5,000. Kwa hiyo tunachokihitaji kwa mkulima sasa ni nini? Mkulima awe na shamba lenye maji ya uhakika, kwa maana ya kisima kirefu ama bwawa ama mto usiokauka ambao una uwezo wa kupitisha kuleta maji shambani kwa kipindi chote cha miaka 3. Sasa kwenye upande wa upatikanaji wa mbegu, mbegu zinapatikana kwetu kwenye kampuni ya Breeders Traders and General Supply Company Limited, na mbegu ya kutosha heka moja ni gramu 200, ambayo kwa heka moja inaweza ikaingia miche 6,800 mpaka 7,000, itategemea na mpango wa ulioandaa shambani katika umwagiliaji. Na pia pilipili hii ina soko kubwa. Kwa upande wa soko, pilipili hii ina soko kubwa kwa nchi za nje, na tuna mikataba na nchi karibia 5 ambapo tuna supply pilipili hii, na kama sisi kama kampuni tuna contract ya kusupply tani 100 kwa mwezi. Kwa maana hiyo tani 100 kwa mwezi ili uweze kuzipata kwa mara moja, ina maana kwamba ni heka zaidi ya 200 wao wamevuna na wamelima na wakavuna kwa mara moja. Kazi kubwa ya hii pilipili si ya kula. Pilipili hii kazi yake kubwa ni kutengeneza dawa za mimea, dawa za binadamu, Mabomu ya machozi na maji ya kuwasha. Na pia inakamuliwa mafuta kwa wale ambao wanakuja kwa ajili ya kuichukua ikiwa fresh, wanakamua mafuta kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya viuatilifu, na pia inatumika kwenye ulinzi wa vyakula vya watoto vile vinavyohifadhiwa kwenye maboksi, basi wanatumia pia. Lakini zaidi hii rangi nyekundu ya pilipili, hii poda yake wanaondoa ukali, wanatengeneza lipstick za kina mama. Kwa hiyo matumizi yake ni makubwa sana. Kwa hiyo ninawashauri na kuwasisitiza wakulima na Watanzania kwa ujumla ambao mnaweza kuona kipindi hiki, basi muweze kuwasiliana na kampuni. Tupo mikoa 13 mpaka sasa. Sasa tunataka tuwaambie pia wakulima kwamba na kuwahamasisha wakulima wote Tanzania ambao wako kwenye maeneo yenye maji na pia wamesumbuka kufanya kilimo cha ambacho kinakuwa na changamoto kwenye soko. Sasa sisi tumekuja kwa kutoa soko moja kwa moja, kwa maana ya kwamba zao hili lina tija. Na bei ya sasa hivi tunavyozungumza, kilo moja tunanunua kwa shilingi 5,000 pale shambani. Kama tulivyofuata hivi hapa, tutaenda na sehemu ambazo wameanika mtaona. Lakini pia kama kilo 400 ni shilingi milioni 2. Hebu angalia kilo 400 unazipata kwa mwezi na utavuna kwa miezi 18 ndani ya miaka 3 kwa wale wenye mashamba madogo. Kwa huyo ambaye ana shamba la eka 8, mwanzo mwisho atakuwa shambani, hazitakuwa na interval kwa sababu mpaka afike mwisho wa shamba hizi za mwanzo tayari zitakuwa zimeshachipua. Lakini pia nitoe wito na kwa Watanzania wote kwamba zao hili linaepusha usumbufu wa tembo. Unapopanda pilipili kali, pilipili kichaa, kama mnavyoiona tembo wanahama, hawasogei. Na shauri kwa watu ambao wako pembezoni na maeneo ya mbuga za wanyama, kama serikali inavyotoa wito kwamba wahame kwenye maeneo yale, ninashauri basi wale ambao wana usumbufu wa kupata wanyama wetu hawa wa tembo, basi wapande pilipili.
Mbali na kutafuta soko pamoja na kuwapatia wakulima mbegu, kampuni ya Breeders imekuwa pia ikijihusisha na kutoa elimu kwa wakulima kuanzia mwanzo mpaka mwisho wanapofikia hatua za mwisho kabisa za uvunaji, bila kusahau kilimo cha mkataba. Kilimo cha mkataba hasa ni kipi?
Tunaposema kilimo cha mkataba ni kilimo ambacho kwanza mkulima anakuwa na uhakika wa soko. Tunaposema ni kilimo cha mkataba ni uhakika wa mkulima kujua kwamba anapata lile soko kwa uhakika. Kiukweli ni kwamba kuna aina nyingi za mikataba na kuna mikataba mingine ambayo mara nyingi inakuwa mingine haitekelezeki. Lakini ukija Breeders Traders and General Supply Company Limited ni mkataba unaotekelezeka, kwa sababu kama sasa hivi tumefika kwa mkulima na sasa hivi tutapima pilipili, mtaona, na tutakapojaza kwenye mifuko, na mifuko ambayo tunahifadhia ni mifuko kama hii. Ni mifuko tu ambayo inanunuliwa madukani, ipo kama ni shilingi 1000 kwa mfuko, nadhani ni shilingi 1000 au 1200. Ni mifuko mepesi, haina masharti, imradi tu pilipili yako hiyo imekauka vizuri. Na pia tunaposema kilimo cha mkataba, mtu ambaye anaweza kuwa na sifa na vigezo vya kuweza kuwa mkulima au kujiunga kuwa mkulima wetu au kujiunga na sisi, kwanza gharama za kumfuatilia shambani ni bure. Sisi hatukuchaji gharama yoyote wakati tunakuja kulitembelea shamba lako na kukushauri. Tutakushauri bure na pia hutolipa gharama yoyote katika kuja shambani kwako. Gharama ambazo utaingia kwenye shamba lako ni siku ya kwanza unataka tuje tulikague kama lina qualify, yani kama litafaa kwa kufanyia mradi. Lakini baada ya kusaini mkataba na sisi, hakutakuwa na gharama nyingine katikati ya kutupa nauli ya kukufuata shambani. Pia mkulima ambaye atatakiwa kujiunga na sisi lazima awe na shamba lenye maji ya uhakika. Hicho ndio kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, ukubwa wa shamba. Tunahitaji tuanzie eka 3 na kuendelea paka 100 paka 200. Na ni kwa nini tunasema eka 3? Watu watasema kwamba sasa mimi mwenye eka 1 nitafanyaje, au na nusu eka na nataka kujoin kwenye hichi kilimo au nataka kujiunga kwenye hichi kilimo. Unachotakiwa kukifanya ni wewe utafute watu wawili au watatu ambao wanaweza wakafikisha hizo eka 3, kwa sababu Sababu ya msingi ni kwamba ni kwa sababu tukija shambani hatukuchaji chochote. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi zile gharama za kukufuatilia, kama tutakuwa tunafuatilia heka moja peke yake au nusu heka peke yake, kiukweli sisi tutakuwa tunakwenda hasara. Kama mnavyojua, hatutataka kuwadanganya kwamba tutakuja shambani utupigie simu, jamani hebu njoni mtembelee shambani, tukafika mahali ambapo unakuta shamba liko mbali na uko peke yako. Kwa hiyo tutaomba kwamba kwanza kwa upande wa serikali tunaomba wale maeneo ambayo wakulima wadogo wadogo wenye kulima mboga mboga tutawatembelea, tutaomba tupate tu mialiko, tuko tayari kuwafikia ili tuwape kwa elimu ya pilipili, lakini pia waweze kujiunga kama vikundi. Tunakaribisha vikundi, taasisi, makampuni, tuko tayari kuwahudumia kwa uzuri na kwa uhakika, kwa maana ya kwamba soko tulilonalo ni kubwa sana na kila siku linaendelea kuongezeka. Kama sisi sasa tuna nchi zaidi ya 5 na bado na kiwango kinaendelea kuongezeka. Tumetoka kwenye tani 100 kwa mwezi tunakwenda kwenye tani 200, na nchi mbalimbali baada ya kuona kampuni hii na kuiamini tayari wameshaanza kufika na kuweza kuandaa mradi. Sasa ndugu wakulima na Watanzania, wakulima ambao mnalima pilipili na ambao mnalima mazao mbalimbali, kampuni ya Breeders Traders and General Supply Company Limited ambayo inajishughulisha na suala uuzaji wa pilipili na uhamasishaji wa watu kulima pilipili, kilimo cha mkataba. Sasa tuko kwenye awali sehemu ya mwisho ambapo tayari mkulima ameshavuna pilipili yake. Kama mnavyoona hii hapa tayari iko kwa ajili ya kwenda sokoni na imekauka kwa kiwango kizuri kama mnavyoona, imefikia kiwango ambacho tunakihitaji. Lakini pia kwenye hatua zote kuanzia kwenye mbegu, usiaji wa vitalu na pia kwenye kuenda shambani, madawa na vitu vyote vinavyohusiana na shambani, tunatoa ushauri. Tunamsaidia mkulima kama tulivyoanzia kwenye mbegu, kitalu, madawa shambani, hata uvunaji. Tunamfundisha mkulima jinsi ya kuivuna na jinsi ya kuianika. Kama mnavyoona kuna baadhi ya uanikaji wa tofauti tofauti, kuna ukaushaji wa dryer, kuna ukaushaji wa kichanja kama mnavyoona, kuna vichanja ambavyo viko vya kutengeneza kwa mbao na wavu wa mbu na wavu mgumu kama mtu anaanika kahawa. Lakini pia huyu mkulima wetu yeye ameona bora akatumia maturubali kwa sababu ana space, nafasi ni kubwa ambayo anaweza akaanika. Pia kwa maturubali tunashauri kwamba hakikisha unapoanika pilipili yetu kwenye turubali, jua liwe linawaka kiwango kinachotakiwa, lakini pia uwahi kuiondoa kwa sababu turubali huwa linatengeneza unyevu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaianua wakati jua halijazama, lakini pia hakikisha kwamba pilipili inasambazwa kama ilivyokaa hii moja moja, zisikae rundo kwenye sehemu moja. Lakini pia kwenye swala la uvunaji, sisi kama Breeders Traders and General Supply Company Limited tumetengeneza ajira kwa watu wengi, kwa maana kwamba swala la uvunaji lazima watu watakuwa wengi shambani na watajipatia kipato chao cha kila siku, kwa maana kwamba utavuna, utalipwa fedha yako kwa kutwa. Kwa maana hiyo pia Breeders ime create ajira kwa watu ambao watajishughulisha na swala hili la kilimo. Lakini pia kama hivi mnavyoiona hapa, hii tayari ni karibia kilo 120 mpaka 130. Sasa 130 kilo kwa rundo moja hili hapa, hebu piga hesabu kwamba ukiuza kwa shilingi 5,000 utakuwa na shilingi ngapi? Ni karibia shilingi laki ngapi? Utapiga kwa 5,000 unaweza ukapata karibia 600,000, 700,000. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukafanya kwa udogo wa eka moja au udogo wa eka kuanzia eka 3 kuendelea na eka 10 na ngapi. Unaona kabisa kwamba kiukweli fedha ni nyingi na pia hazina usumbufu wa magonjwa kama mazao mengine. Pilipili inavumilia ukame, pilipili hailiwi na wanyama, haisumbuliwi shambani wala haina usumbufu aina yote, kama mnavyojua kwamba pilipili hizi zinajioteaga, zile za zamani zilikuwa zinajiotea zenyewe, lakini mbegu hii ni hybrid, ni pilipili kubwa kuliko ile ya kienyeji, ina ukubwa wa karibia sentimita 3 mpaka 4, ni kubwa kuliko ile ya kienyeji kabisa. Kwa hiyo ni pilipili ambayo ina uzito na ni pilipili ambayo ni rahisi kushikika kwa wavunaji. Kwa hiyo karibuni sana na pia muweze kujiunga na kampuni yetu ya Breeders Traders and General Supply Company Limited ili tuweze kukuhudumia.
Na kwa wale ambao watataka kufungiwa, tunafunga pia, tunatoa huduma hii ya ufungaji wa drip irrigation system kwa ufungaji wa matone, mipira ya umwagiliaji, kwa maana ya kwamba kwa heka moja tutakupa gharama nafuu, tunafunga kwa gharama nafuu sana. Wewe wasiliana na sisi, tutakufungia shamba lako, tutakuoteshea, tutakufanyia kila kitu ambacho utataka kampuni yetu ifanye, sisi tuko tayari kukufanyia.
Mtazamaji wa AgriSmart TV, hichi unachokiona nyuma yangu na pembeni yangu si senene wala si marage, bali ni pilipili ambazo zimevunwa tayari kabisa kwa kuelekea sokoni. Na kama ambavyo tumefahamishwa, kilo moja ya pilipili hii ni shilingi 5,000, na hapo mkulima hahitaji kabisa kutafuta usafiri. Breeders wanakuja mpaka katika shamba lako baada ya kushauri na kukupatia kila hitaji la shamba, basi wanakuja kuchukua mzigo kutoka kwako. Ni moja kati ya ajira kwa vijana, lakini pia ni moja kati ya kilimo ambacho kwa sasa basi ukilima utakuwa na uhakika, kwa sababu soko la pilipili hizi, pilipili kichaa, ni la uhakika. Bila shaka utakuwa umejifunza mengi sana kuhusu kilimo cha pilipili kichaa, lakini pia soko la pilipili. Twende shambani tulime pilipili kwa sababu soko lipo na uhitaji ni mkubwa.